Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo ameungana na kamati ya ulinzi na usalama kuteketeza madawa ya kulevya yenye kilogramu 4 yaliyokamatwa toka miaka ya 98 hadi miaka ya hivi karibuni. Pia amewaasa Watanzania na Wanambeya kuachana na biashara hiyo na hata kwa wale watumiaji.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa, wajumbe wangu, niushukuru uongozi wa Mbeya Cement, niwashukuru mahakama ikiongozwa na hakimu mkazi, mwanasheria wa serikali. Leo tumeshuhudia zoezi la kuja kuteketeza madawa ya kulevya, heroin na cocaine, kilo karibia 4. Zoezi hili tumelifanya baada ya kujiridhisha na mahakama kuruhusu kwamba hivi vilikuwa ni vielelezo ambazo kesi zake tayari aidha watu wamehukumiwa na wengine, kwa sababu sheria zamani ilikuwa inatoa dhamana, wengine walikimbia. Kwa hiyo madawa tuliyoyateketeza leo sio kwamba ni madawa ya kulevya ambayo yamekamatwa hivi karibuni. Niseme tu kwamba vita ya madawa ya kulevya kama serikali na kwa mkoa wa Mbeya sisi tumedhamiria kupambana nayo, na hakika mkoa uko shwari kwamba hatujakamata watu au kuwa na matukio hayo, na hii ni kutokana na elimu tulioitoa na kamati za ulinzi za usalama katika wilaya kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo kitendo hiki cha kuteketeza madawa haya ni madawa ya kuanzia mwaka 98, 2010 mpaka hivi karibuni. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumeamua kuyateketeza ili kwa sababu tumesharuhusiwa na mahakama. Wito wangu ni kwamba kwa simulizi tulizozipata, wapo watuhumiwa madawa ya kulevya waliotolewa tumboni, wengine wamefariki na vielelezo vyake ndio leo tumevichoma. Ni kwamba namna watu ambavyo wanaweza kashawishika na biashara hii ni hatari sana. Ni bora Watanzania tukabuni jambo lingine. Kwanza ni hatari kwa mtu anayejihusisha na madawa hayo kwa maana ya biashara, kutokana tu na usalama wa afya yake na sheria ambazo leo zimetungwa. Kwa kweli ningewaomba Watanzania na Wanambeya wasifanye biashara hiyo, maana unafungwa maisha, na wakati mwingine katika kubeba hizo dawa unaweza kupoteza uhai wako. Lakini pia kwa watumiaji kumekuwa na athari kubwa, na hasa vijana, nguvu kazi ya taifa. Ni kwamba ukianza kutumia madawa ya kulevya huwezi ukafanya shughuli zingine zozote za kijamii ambazo zinaweza zikachangia pato la taifa kiuchumi. Kwa hiyo niseme kwamba ina maathari kwa afya, lakini pia kwa vijana kama nguvu kazi tunayoitegemea. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo tumeshuhudia, lakini pia inatukumbusha kuwaeleza Watanzania na Wanambeya kwamba tuache kutumia na kuuza madawa ya kulevya. Ni hatari sana kwa taifa letu. Nishukuru kwamba vyombo vyote viko hapa vimeshuhudia, lakini tuwashukuru kwa namna ya pekee Mbeya Cement, kwa sababu hapa tungeanza kuhangaika na mioto yetu ya kuwasha afu tuchome madawa, ingetuchukua muda, lakini tumeyachoma madawa kwenye tanuri ambalo linachoma mawe, udongo, joto zaidi ya 1000. Kwa hiyo tumeteketeza kwa haraka zaidi na kwa utaalamu mkubwa zaidi, na tuseme tu kwamba sitarajii kupata tena vielelezo vingine katika mkoa wa Mbeya baada ya elimu kubwa na kueleza athari. Basi niseme tu kwamba mkoa wetu uendelee kuwa shwari, usiwe na mambo ya madawa ya kulevya kwa maana ya kokeni, heroini, bangi, mirungi na mengine mengi. Naamini kabisa haya yatakuwa ya mwisho, na singependa kuwa na madawa mengine au mtu mwingine kukamatwa au amekufa baada ya kufanyiwa uchunguzi akakutwa na madawa ya kulevya.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mbeya, Mohamed Mpinga, amesema wao kwa upande wao wamejipanga kukabiliana na swala zima la madawa ya kulevya.
Shehena nyingine au madawa ya kulevya ambayo tumeyakamata, kwa maana kwamba kuweza kupeleka mahakamani na kuunganishwa katika kuyatekeleza leo. Lakini niseme vile vile tumejipanga vizuri na mkoa wetu kwa kweli uko imara sana katika kuhakikisha kwamba aina yoyote ya uhalifu ikiwa pamoja na matumizi ya madawa ya kulevya kama ambayo tumeyatekeleza leo Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bangi pamoja na ulevi aina nyingine, kwa mfano gongo na kadhalika, ambao kwa kweli unaharibu vijana wengi. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi niungane naye kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya kuachana kabisa na matumizi ya madawa ya kulevya ya aina yoyote ile. Lakini vile vile sisi kama jeshi la polisi tutasimama imara kuhakikisha kwamba tunatokomeza aina hii ya madawa ya kulevya na uhalifu wote ambao utakuwepo katika mkoa wetu. Mimi niombe tu ushirikiano kwa wananchi kutupa taarifa, kwa sababu taarifa nyingi ziko kwa wananchi. Watupe taarifa ili tuweze kuwashika wale ambao wanatumia madawa ya kulevya au wanasafirisha au kwa njia yoyote wanajihusisha na madawa ya kulevya.
Ya, zipo kesi kama mbili hivi ambazo zimeweza kuendeshwa mahakamani na kufikia mwisho. Nakumbuka kuna kesi moja ya mtuhumiwa anaitwa Vuyo Jack ambaye alikutwa na madawa ya kulevya yenye thamani ya zaidi ya bilioni 3. Amehukumiwa miaka 20, lakini vile vile aliambiwa alipwe bilioni 3 kama faini. Lakini vile vile ziko kesi kama 4 kubwa ambazo ziko pending, tunasubiri mahakama ipange tarehe ya kusikilizwa. Bila shaka mwaka huu kabla ya kuisha hizo kesi zitakuwa zimesikilizwa na matokeo yatapatikana. Lakini vile vile kwa mwaka 2017 wastani wa kesi ambazo zimefikishwa mahakamani na hukumu kutoka kwa watuhumiwa kutiwa hatiani ni zaidi ya asilimia 54 ambao wametiwa hatiani na kupewa adhabu kwa mkoa wa Mbeya.
Naam, ni miaka ya nyuma hiyo ambayo tumeshuhudia vielelezo vikiteketezwa. Labda miaka hii mashauri yanayokuja idadi yake inalingana na huko nyuma?
Kwa asilimia kubwa zile kesi kubwa za madawa ya kulevya zimepungua sana. Nafikiri kwa mtu wa mwisho kukamatwa na madawa ya kulevya akiwa mengi zaidi ni mwaka juzi. Kwa mwaka jana hatujapata. Mwaka 2016 ilikuwa ni tukio moja, ilikamatwa kilo 3 za heroin 2016. Lakini sasa hivi mwaka jana tupata tukio lolote kubwa la madawa ya kulevya, ukiacha bangi pamoja na mirungi ambapo watu wamekamatwa na takriban kuanzia kilo labda 2 mpaka 5 hapo. Ni kesi ndogo ndogo tu ambazo zipo mpaka zinazoendelea mahakamani mpaka hivi sasa.
Nini wito wako kama mwanasheria?
Wito wangu ni vizuri wananchi wakafahamu kwamba sheria ya madawa ya kulevya hivi sasa imeboreshwa sana. Ni hatari sana kujihusisha na madawa ya kulevya. Sheria mama ni ya mwaka 2017, amini 2015, lakini 2017 imefanyika mabadiliko makubwa sana ya sheria ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Mbeya waache kujihusisha na madawa ya kulevya. Sheria ni kali na hatua kali zitachukuliwa.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.